Kwa kumalizia kabisa, unajiona ukifika mbali zaidi kwenye hii michuano?
Ya timu ya Gwasa na mwalimu anajiamini, tuna usajili mzuri, tumejiandaa kwa kweli mashindano hayo tangu tulivyoyasikia. Mwaka jana tulishiriki haya mashindano lakini tulikuwa na timu 4 kutoka hii kata. Kwa safari hii tumeamua kuvunja timu zote na kutengeneza timu moja. Kwa hiyo mashabiki wote bashi lote litakuwa timu moja tu ya Gwasa. Na naamini tutafika mbali na dhamira yetu ni kuchukua hili kombe. Kwa hiyo naamini tutafika mbali kutokana na umoja, mashabiki pamoja na timu zote kuamua kuungana. Pale kwenye benchi tuna wachezaji karibia 32 lakini wamecheza wachezaji 15 tu leo. Asante.
Ni dakika 90 za mchezo kati ya Gwasa dhidi ya Ihumwa ambapo umeweza kukamilika katika uwanja huu wa Gwasa na ambapo Gwasa wameweza kuondoka na alama tatu muhimu ikiwa ni mchezo wao wa kwanza. Hii ni Ndondo Cup CFM, mmoja wa wadhamini wakubwa kabisa kwenye mashindano. Tukutane kesho kwenye kiwanja kingine ambapo tutazidi kujuza yale yanayoendelea ndani ya Ndondo Cup.